E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na mama yake, mama yake mzazi Kajala Masanja. Paula bwana ameposti hapa picha. Kajala Masanja bwana pia naye akajitokeza hapa kwenye comment section baada ya Paula kuwa ameposti hizo picha. Na hapa bwana Paula ameposti tu na kusema kwamba clearing my camera roll, anasema pick your favorite slide, alafu akaweka emoji za makopa kama yote. Huyo ni mwanadada Paula, ambapo Kajala Masanja amekuja hapa kwenye comment section na kutia neno by the way, eti watu wanasema kwamba sasa hivi Marioo ndo amepata sasa watumiaji wa hela zake. Watu wanasema eti Marioo si muda atafirisika, wengine wanasema Marioo sijui nini nini. Watu wanamshambulia sana Kajala Masanja, wanadai kwamba Kajala hampi nafasi Marioo aenjoy na mwanamke wake, muda wote amewatight, muda wote yuko nao, wakienda sehemu yuko nao, kama ambavyo tuliweza kuona juzi hapo walipokwenda kule Zanzibar kwenye mayachi manini. Kajala Masanja pia naye alikuwepo pale. Watu wakasema Kajala bwana, jifunze kukaa mbali na mtoto wako, enjoy na mkwe wako, kwa nini muda wote uko nao? Unaona bwana. Sasa hapa Kajala bwana amejitokeza baada ya Paula kuwa ameposti picha zake safi na watu kusema kwamba oh, Paula bwana, Marioo amepata mtumiaji wa pesa zake. By the way, sio mtumiaji, wanasema watumiaji wa pesa zake, manake ni mtu na mama yake, Paula na Kajala Masanja. Kajala bwana amekuja hapa na kucomment kwenye page ya Paula kwa kusema kwamba my baby, akaweka emoji za makopa kama yote 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sasa hapa kwenye reprise ndo utacheka. Huyu akaja akasema kwamba Kajala furahia, maana umepata mtu wa kula pesa zake wewe na mwanao. Watu wana makasiriko kweli kweli. Mwenye pesa alalamiki, ila waja sasa analalamika kinyama yani. Kama huyu hapa anamwambia Kajala furahia, pata mtu wa kula pesa zake wewe na mwanao. Jamani, mwacheni mtu aenjoy. Kwani shingapi? Kwani chana shingapi? Anasema anajiita Sara Msabi. Akaja akasema Kajala anapenda sana lifestyle yako na binti yako, ngoja na wangu akue. Anasema we, anasema I love you Kajala Masanja. So huyu hapa anatamani maisha ambayo anaishi Kajala pamoja na binti yake Paula, kama mtu na shoga yake, kama mtu na rafiki yake, kama mtu yani hivyo, yani ni watu fulani hivi ambao ukiwaona kwa haraka haraka huwezi kujua kwamba ni mtu na mtoto wake kama huwajui, unaona bwana. Lakini kwa maisha ambao wanayaishi manake ni mpaka huo unawajua ndo unajua huyu ni mtu na mtoto wake, lakini kama sivyo unajua tu labda huyu ni mtu na rafiki yake na nini, unajua zile. So yeah, so huyu hapa anasema kwamba naye anasubiria mtoto wake akue ili wawe wanatikisa mji, wanatikisa jiji kama ambavyo wanafanya Kajala na binti yake Paula. Lakini ndio hivyo, matusi, kejeri nyingi sana kutokana na maisha ambayo wanayaishi Kajala na Paula wameyapitia. Kwa hivyo kila kitu aga kina impact zake, kila kitu aga kina impact. Maana yake inawezekana ikawa positively au negatively, au sio? So Kajala amepitia vyote, pitia sifa kama hizi za watu kupenda maisha yao, lakini kuna wengine ambao walikuwa wana hate na kuchukia na kuona Kajala anatoa malezi mabaya. Kwa sasa kwamba Kajala uliza chombo mama, anasema dop kick. Huyu akaja akasema pia kwamba last slide imeelemea upande wako mama. Akamtagi hapa Kajala Masanja, anajiita Winnie Biseko. Anajiita Nuski phone. Kaja akasema Kajala Masanja my bibi, I love you so much. Chuna chuna. Kaja akasema mama mzaa chema. Kathy Nasi akaja akasema you are too beautiful baby Kajala Masanja. Official Rehema akaja akasema we love you. Anasema Kajala Masanja wangu cheupe wangu, penda sana we, penda sana we mama. Huyu akaja akasema mama Amara kuzo kuzo, kwa sababu kwamba you are too much beautiful. Kwa sababu kwamba dada Paula, she is such an angel.
Huyu akaja akasema Chioma wa Tanzania, kipenzi cha moyo wangu. Watu wanamuitaga sana Paula Chioma wa Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful. Huyu akaja akasema kwamba this is what they call beauty. Huyu akaja akasema da Paula Bing, akaja kwa emoji za love. Huyu akasema kwamba wife kama wife, anajiita shangazi yake Amara. Anajiita Ear Girl akaja akasema Paula. Anajiita Sperias akaja akasema Paula we ni mzuri sana. Huyu akaja anajiita Anita akaja akasema nakupenda sana we dada, basi tu haiwezekani kukuona live. Anajiita Girl akaja akasema kwamba mke ya msanii wetu. Cute Marantha akaja akaweka emoji za makopa. Shida Heartbeat akaja akasema mamu Amara you are too hot than fire. MC Mrope akaja akasema dada Paula. Mary Mrutu akaja akasema dada yangu mzuri sana mashallah. Anajiita Messi Glory akaja akasema kwamba very demua Paula. Anajiita Mata akaja anajiita Malta Mary akaja akasema so cute. Huyu akaja akasema ila Paula. Sherin Samuel akaja akasema Paula's akaweka emoji za love. Yakasa anajiita Rebi Malale akaja akasema Mrs Mario katika ubora wake na kupenda sana. Anajiita Winnie Cute akaja akaweka emoji za love na moto. Anajiita Baby Chofi akaja kwenye emoji za kunyosha mikono juu na love. Lito Mama pia akaja akasema dada Paula akaweka emoji za love. Anajiita Sheila akaja akasema karembo kama Mario. Anajiita Angel Love akaja akasema kubali tu kuolewa na Mario jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba kubali tu kuolewa na Mario. Okay, amerudia comment huyo. Anajema it's Medi akaja akasema mke watoto badi.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.